BMG pamoja daima.
Shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake KIVULINI limeendelea kutoa elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza kupitia njia mbalimbali ikiwemo midahalo ya wazi. Katika mdahalo uliofanyika jana kijiji cha Mwambola wilayani humo, Yasini Ali ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo lenye makazi yake jijini Mwanza akabainisha kwamba Misungwi ni miongoni mwa wilaya ambazo ukatili wa kijinsia ulikuwa umekita mizizi, lakini elimu hiyo imeanza kuzaa matunda.
Lakini wakati wa mavuno familia nyingi wanaume wanaondoka na kati ya milioni 4 mpaka 5 na wanaenda wanaziteketeza huko kwa kuhonga, na hawasomeshi, hawajengi nyumba bora. Kwa kupitia elimu hii tunaleta midahalo hii kwenye uhalisia wa namna gani warudi wafanye maendeleo, wasomeshe, wajenge nyumba nzuri. Tatizo ni tamaduni ambazo waliziona inafaa, kwa sababu wanaume wengi wakati wa kulima wanakuwa karibu na wake zao, ila wakati wa kuvuna anasema mimi ndio mwenye mamlaka na wanatokomea. Ni tabia tu ambazo wanaigana. Yeah.
Tumeona leo ugeni huko hapa, kuna ugeni huu una lengo gani kwa hapa Misungwi?
Wenzetu ambao wametembelea Misungwi, moja, wanataka kuona uendelezaji wa utoaji wa elimu ya ukatili, lakini pia wanataka kuweka msaada mkubwa katika huduma ya afya ya jamii. Kwa Irish Aid watatoa fedha kwa serikali ya Tanzania kupitia wilaya mbili, Itilima na Misungwi, ambapo wataweza kujenga uwezo wa watoa huduma za afya kuondoa tatizo la uhaba wa watumishi wa afya.
Inaelezwa kwamba kasi ya utoaji wa taarifa za ukatili wa kijinsia bado uko chini, hususan kwa wanawake, ambapo kati ya wanawake 10 wanaotendewa ukatili ni wanawake watatu tu wanaothubutu kutoa taarifa katika ngazi mbalimbali ikiwemo polisi, ambapo mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoani Mwanza, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Betty Misimbo Shija, anatoa rai kwa jamii kutonyamazia vitendo vya aina hiyo.
Jambo la kusema ni kwamba kuiambia jamii wafunguke sasa na wasiunyamazie ukatili kwa wakati wowote, waweze kutoa taarifa mapema inavyotakiwa. Na hasa sisi tunashauri watoe ukatili kama jinsi sheria na malengo ya taifa ya kitaifa yalivyo, kwamba ukatili ukitendeka, mtoa taarifa au muhanga anatakiwa kutoa taarifa ndani ya masaa 72 ili kuweza kupata kinga zinazopatikana, tiba pamoja na huduma mbalimbali, ni pamoja na hatua za haraka kuchukuliwa na pia vielelezo vipatikane ili viweze kupelekwa katika hatua nyingine tofauti za vyombo vya dola. Kwa hiyo tunaomba jamii sasa ifunguke na kuweza kufichua ukatili, na kila aliyepata elimu ya ukatili aweze kuisambaza kwa mwingine ili kuwepo na muendeleo sasa, muendeleo wa kutoa elimu na kuweza kufanya jamii yetu kustaarabika, kuweza kupingana na vitendo vya ukatili.
Baadhi ya wananchi wilayani Misungwi wanakiri kwamba elimu inayotolewa na shirika la KIVULINI imesaidia kubadili fikra za wananchi wengi na hivyo kusaidia kupunguza vitendo vya ukatili katika jamii.
Kwa majina naitwa Sebastian Joseph Masaga. Kutokana na mdahalo wa leo kutoka shirika la KIVULINI, nimejifunza kuondokana na ukatili wa kijinsia, ukatili majumbani. Ukatili unaosumbua zaidi ni ukatili labda wa kina mama kupigwa bila utaratibu sababu ya kuwa wametolewa mahali. Ndio. Na ukatili labda wa wasichana, mtu msichana anakuwa hana uhuru kwa wazazi sababu ya kwamba kwa ni mtoto hana haki ya kuongea, kwa hiyo anaweza kufanyia ukatili wote, labda hata kulazimisha kuolewa labda chini ya umri.
Ni kwa majina naitwa Fibronia Joseph, ni mkaaji wa eneo hili hapa Mwambola. Ninavyoona kwa sasa hivi mambo ya ukatili kwa wanawake yanapungua kwa jinsi wanajamii walivyopata elimu ya KIVULINI, naona imesaidia sana.
Lakini kwenye hayo mabango yote ambayo yanatolewa, naomba bango moja hilo.
Ukatili sana sana huu wa kupigwa wanawake ndio ulikuwa umepamba sana.
Kwa jina naitwa Lita Pascali, ni mkazi wa kijiji cha Mwambola, natokea kitongoji cha Mwamanyilili. Yaani ukatili uliokuwepo ulikuwa unatusumbua sana ni ukatili wa kiuchumi. Ila zidi kwa kuendeleza kupata hii elimu, watu wengi wamekuwa wanakauelewa kidogo. Yaani kwa mfano kama mnaweza mkalima mazao pale kipindi cha kuvuna, mwenzio anapovuna pesa yote inakalia mfukoni. Wewe mama unakuwa mpaka kila shida kuomba, kila shida kuomba.
Kwa jina naitwa Margaret Petero. Ukatili uliokuwa unazidi kabisa hapa ni ukatili wa kiuchumi. Yaani ukatili wa kiuchumi, watu tulikuwa tunalima, tunapata mazao, Wanaume wanang'ang'ania zile hela, ukiuliza wanaume wanakuwa wakali, yaani hela zote anabeba, anabakiza hata kama ni pamba unaachiwa hata 100,000 au kama mmepata milioni 1 zingine zote anapeleka. Anaweza akatoka nyumbani hata wiki 2 hayupo, akirudi hela ameshamaliza. Ndio ukatili mkubwa uliokuwa unarudisha maendeleo nyuma.
Sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi hali tangu ianze hii KIVULINI, naona wanaume wengi wameshabadilika, wamebaki kidogo sana, lakini kiasi kile cha mavuno sasa hivi imekuwa ni afadhali sana.
Jina langu ni Kabanga la Kunyala, mwenyekiti wa kitongoji cha Itale. Hapo nyuma kunakuwa na ukatili, lakini wakati huu tunapata marekebisho.
Mdahalo huo pia ulihudhuriwa na wawakilishi mbalimbali ikiwemo kutoka ubalozi wa Ireland, taasisi ya Benjamin Mkapa, AMREF, UNICEF pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kujionea shughuli za utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia zinavyoendelea wilayani humo.
We'll work with you as long as you keep working like this, we will support you.
Tutaendelea kuwa karibu sana na nyie, tutaendelea kuwasaidia.
Dr. Ama has spoken about the community health workers, and we have agreed with the government of Tanzania that we will put a health worker in every village in Misungwi.
Dr. Ama amezungumza kuhusu mradi ambao tutawafundisha wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii, na huo ni mojawapo ya mradi ambao tutausaidia hapa Misungwi.
Kutoka kijiji cha Mwambola wilayani Misungwi mkoani Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.